Lameck. Vipi? Eh? Hey. Lameki. Lameki nakwambia hizi ndoa hizi acha kabisa. Pole sana, pole sana. Wanawake wako hivyo hivyo. Wanawake wako hivyo hivyo. Wako anarudi saa 4. Jana mi karudi asubuhi. Nani amesema mke wake anawahi kurudi nyumbani? Nani? Mi nakwambia, mi siku ile nilikwambia wanawake wote ni umbwa, hukunisikiliza. Ha, sasa wanani nani amesema mke wake amepika? Toka tunywe uji jana, toka tunywe uji jana, tunalala tu kama tuko kwenye semina hivi. My friend Lameki, mi nakwambia ni mateso makali sana. My friend, nani anafuliwaga nguo? Mi nguo hizi ninazo napelekaga dry cleaner, dry cleaner. Nakwambia kina James walikuwa wanasema ukioa wanawake bora hata uoe mweupe. Weusi hao ndo tatizo kubwa. Yaani limekuwa giza kubwa kwenye ndoa, hatuoni chochote, hatuoni chochote. Lameki, hata siku ile unakumbuka kwenye kikao nilikuwa nashituka shituka. Yaani nikikumbuka tu niko kwenye ndoa naishiwa nguvu kabisa. Naishiwa nguvu kabisa. Tena hawa wenye vichwa vidogo, hao ndo tatizo kubwa kabisa. Wiki ya pili. Sasa nani amepewa unyumba? Huo unyumba umeenda mbali sana. Hagi ni kitu cha kunyima mme wako kweli? Alinihagi tu kwenye send off. Lameki, ndoa hizi ni mateso kabisa. Ndoa hizi ni mateso, ni mateso kabisa. Wazazi wake wako upande wake. Mimi ndo hata hatuongei nao kabisa. Haogi. Sasa nani mke wake anaoga? Wa kwangu yani kama ana wiki ya tatu. Analala na nguo. Tena analala na nguo za kijivu kabisa. Nini? He. Eh? Mi mwenyewe nimeibiwa 30,000 kwenye suruali yangu juzi, zote hizo wanaiba wao wenyewe. Mi nilikwambia hawa wanawake tunatakiwa kuwa nao makini, lakini nikwambie kitu Lameki, usijali, tusimame na misimamo yetu sisi kama wanaume, tujue kabisa serikali ituambie sisi kama wanaume tunaonyanyasika kwenye ndoa mpaka tarehe 20 tujue tunaelekea wapi. Lakini mi nakuambia ukweli, lazima mtetezi wetu atainuka. Lazima mtetezi wetu atainuka siku moja, tutaokolewa, tutasaidiwa, yupo wa kutusaidia kwenye haya matatizo haya kabisa. Tunajutia sana. Hayo ndo makosa makubwa tuliyoyafanya. Ndo shida. Ni nini sasa?
Kwa hiyo unataka nisiendelee kusikiliza upumbavu wako?
Ni upumbavu.
Kwa hiyo mimi hapa siogi.
Sasa mara ya mwisho umeoga lini?
Ha! Yaani mume wangu kweli unataka unipande kichwani. Kwa hiyo mimi unapoteza pesa kwenye wallet. Mimi ndo nachukua.
Mimi nitaka kujua mara ya mwisho kisi nimepewa lini?
Wewe sijakukisi jana pale tu ulipokuwa unatoka.
Kisi nusu sitaki. Mara ya mwisho mi kupata unyumba ni lini? Unyumba mpaka wa kuomba kwenye ndoa? Mi wa kuvizia usiku umesinzia niibe unyumba? Nikikaa huko watu wananiangalia wananiona mtu wa heshima, kumbe naiba unyumba.
Yaani hata sielewi unaozungumzia kitu gani.
Kama we umeona kwamba umeingia kwenye ndoa na huwezi kustahimili mikiki mikiki ya ndoa, mi nirudishe kwetu. Yaani nirudishe kwetu, waitwe wazazi tuonekane tu end trip. Mi yani kwanza hata nikikumbuka tu niko kwenye ndoa, yani nachoka kabisa.
Yaani hapa mtu hatuachani. Yaani hapa hamna mtu ana
Kwa hiyo nyumba napewa.
Kwani ulikuwa upewagi?
Basi ngoja nikaoge na kuja.
Ha.
Nakuja.
Naoga chapu chapu nije nipewe. Usisahau na hagi nitahitaji. Sinayo nitapewa. Nakuja.
Yeah. Matatizo.